Tunaweza kuzungumzia kidogo kwa sababu tunaona siku hizi madada wengi wakiingia katika game la music wana trend vizuri, lakini mwisho wa siku wakijichanganya kidogo mimba hivi na hivi mimba. Tunaona kama mfano wa Uba, baada ya kutrend kidogo nini akadanganywa danganywa nini, tukaona mwisho wa siku mimba. So na wewe itakuwaje kwako? Ukitrend kidogo tutaona kwamba na wewe ndio umeanza zile pale ambazo hazieleweki au inakuwaje?
Hapana, mimi siwezi nikaa kama vile. Siwezi nikaa kama vile. Labda inaweza ikatokea kwa maana ni shetani, sijajua mimi kesho yangu itakuwaje. Inaweza ikatokea kwa maana Uba naye hakujua hata kesho yake itakuwaje. Kwa maana aliingia tu. Yaani mtu akiingia kwenye sanaa kuna vishawishi vingi. Yaani hapo utakutana na vishawishi vya wanaume wenye pesa, ndo kama na mimi naweza kushawishika, lakini sijajua kesho yangu na mimi itakuwaje.
Bana, ni BIN K TV online hapa na Tiamo Baby. So leo tuko na bimdada fulani hivi amazing sana, ukiwaona kuanzia juu mpaka chini ameshine, afu amevaa vitu vya bei sana kuanzia kichwani mpaka kwenye shati, kwenye suruali. Jamani, kadamshi ni hatari, mwenye wivu atajijua mwenyewe. So mi ningependa nizungumze kidogo na yeye tupige story. So lakini mimi sitamuelezea sana yeye ni nani hivi na hivi, vyote sifa zake ataongea mwenyewe. So bimdada, inakuwa vipi?
Poa.
Mzima?
Ya.
Umekaza?
Ya.
Mbona umeshaini sana jamani? Nani kakugharamikia juu mpaka chini? Mpaka sio poa mama la mama.
Kawaida.
Yaani ukisema kawaida unamaanisha nini?
Kuna mtu ambaye amenigaramia lakini siwezi nikamtaja hapa.
Yes, tungependa tukujue kidogo hata kwa jina kidogo. Unaona kuita nani vile?
Oh, kwa majina anaitwa Rina.
Nani? Unaitwa Rina. Rina liko hivyo hivyo Rina au lina kirefu chake?
Rina mom.
Rina mama.
Rina Mom.
Rina? Mbona hujiamini dada yangu jamani? Jiamini, ongea kabisa, unajiachia. Mwanamke mwenzako unaniogopaje sasa?
Naitwa Rina mom. Oh.
Kajina kazuri kama ulivyokuwa kazuri au unasemaje?
Asante.
Okay, poa. Sasa mimi ningependa nikuulize kidogo kuhusiana na swala la msanii. Sasa hivi wewe ni msanii, tunasikia kama ni msanii wa Franksio, ni kweli au ni maneno ya watu tu wanazugazuga au Franksio mwenyewe anatafuta kiki kwako?
Hapana, ni kweli mimi ni msanii wake. Ya, mimi ni msanii wake. Yaani kanichukua tu siku hizi tu hapa hivi. Ya ndo ameniambia kama anichukue tufanye kazi, ndo nikasema ya hakuna shida tufanye kazi, ndo kwa sasa mimi ni msanii wake. Ya.
Tangia mmekutana na Franksio mna muda gani au mna miezi mingapi au mshamaliza hata siku, wiki nini au bado?
Ni kama tu mwezi mmoja tu. Ya.
Tangia mmekutana na Franksio.
Ya.
Lakini mazoezi ya kazi, kuimba ile nini nini safi safi unafanya.
Ya, nafanya.
Sasa na tungependa tuweze kuongelea kidogo kuhusiana na swala la music. Wewe kama music ushaikuwa msanii au ndio umeanza sasa hivi kwa Franksio?
Hapana, mimi niliwahi kuwa msanii kwenye Kiruwe. Nilikuwa fanya kazi pale Star Girls. Nikaona kule hakunifai, ndo nikatoka. Kutoka nikaja nikakaa nyumbani, bahati mbaya kama bahati mzuri Francis ndo akaja akanichukua.
Yaani kwa nini unasema kule hapa kukufaa wewe binti mzuri kama wewe afu kule ushasema Star Girls? Kwa nini hapa kukufaa?
Hapa kunifaa, niona tu hapajanipendeza. Nikaona tu acha tu.
Au uliona brand yao ni ya chini sana?
Hapana, brand yao ni kubwa. Brand yao ni kubwa tena sana tu.
Kwa hiyo vipi unaona ukifanya kazi na Franksio unatoboa au ndo zile pale moja mbili tatu na akikizingua na huku unajikataa?
Hapana. Hapo kwanza nakaa, kwanza naangalia. Ya, naangalia kwanza kama itakuwaje. Lakini siwezi kwanza nikatoka kwanza sasa hivi hapo kwa Francis, hapana. Naweza kuwa nikakaa kwanza. Nikaangalia moja mbili tatu, ya.
Yaani kwa hiyo ukiona ulamani hazieleweki unajikataa.
Hapana, siwezi tena nikajikataa kwa maana sasa wewe tunaweza tukasema kama ni umalaya. Maana nipo huku, nipo huku, hapana. Hapo ndo nataka sasa kwanza.
Hapana, si unajua mtu aga anaangalia pale panapomlipa vizuri, afu anapoangalia pana brand hapa pako fresh, afu unapoelewana napo. So ukiona sehemu imekaa ieleweki, imekaa hivi hivi nini uelewi, si unaamua kutoka.
Kulipa kule hata kwenye Kiwe kulikuwa kuna malipo sawa tu, lakini huku nako yani nipendaka tu nitoke na ndo nilikuwa nataka kwanza nikae huku tu, yani nitulie hapo sasa.
Kwani itakuwa vipi wewe?
Ya.
Na vipi kuhusiana na swala la mkataba? Mshasaini mkataba au bado?
Mkataba ndo bado.
Lakini vipi sana swala la mshahara? Unasema ushamaliza mwezi sijui hivi na hivi, washakulipa chochote au ndo kuanza bado hawajaanza kulipa?
Ndo kwanza tupo kwenye harakati za kuandaa mazingira. Ndo tutaangalia itakuwaje, lakini bado hawajaanza kulipa.
Yes, katika game la sanaa sasa hivi kwa wadada tunaona sana wako vizuri na wanafanya vizuri na wako moto kweli. Unaona labda utaweza kweli kwa huu moto ambao tunauona sasa hivi?
Nitaweza, ni taratibu tu. Ya, pole pole tu.
Yaani unahisi utawachukua kabisa na utakuwa kweli juu zaidi yao au unasemaje?
Inawezekana kwa maana yani mtu anapotoboa ni Mungu ndo anasema. Kwa maana mimi sijui kesho yangu ikoje. Nitajaribu kwanza. Ya.
Kuona kwa kufanya kazi na Frank sio maana umeshaona kitu gani au umeona mabadiliko gani hivi na hivi? Kwa sababu mtu akitoka sehemu fulani anaweza kuona huku nimeona hivi na kule niliona hivi. So umeona kitu gani?
Mimi hakuna mabadiliko ambayo kwanza nishaona, kwa maana hakuna hata mabadiliko. Ninga tunaona wote tu yani wote wangali tu sawa kule Kiru na hapa wote tu bado tu wapo sawa, kwa maana sijaona hata mabadiliko.
So tunaweza kuzungumzia kidogo kwa sababu tunaona siku hizi madada wengi wakiingia katika game la music wana trend vizuri, lakini mwisho wa siku wakijichanganya kidogo mimba hivi na hivi mimba. Tunaona kama mfano wa Uba, baada ya kutrend kidogo nini akadanganywa danganywa nini, tukaona mwisho wa siku mimba. So na wewe itakuwaje kwako? Ukitrend kidogo tutaona kwamba na wewe ndio umeanza zile pale ambazo hazieleweki au inakuwaje?
Hapana, mimi siwezi nikaa kama vile. Siwezi nikaa kama vile. Labda inaweza ikatokea kwa maana ni shetani, sijajua mimi kesho yangu itakuwaje. Inaweza ikatokea kwa maana Uba naye hakujua hata kesho yake itakuwaje, kwa maana aliingia tu. Yani mtu akiingia kwenye sanaa kuna vishawishi vingi. Yani hapo utakutana na vishawishi vya wanaume wenye pesa, ndo kama na mimi naweza kushawishika, lakini sijajua kesho yangu na mimi itakuwaje.
Sababu kumbuka mtu aga anajiwekea msimamo kwanza kabla ya kushawishika. So unaweza kusema jamani mimi naingia katika sanaa lakini msimamo wangu utakuwa ni hivi hivi na hivi. So ukisema labda itakuwa hivi, au ndio wale wale kama walivyokuwepo wale waliokuja alafu mwisho wa siku wakapotea.
Hapana, mimi siwezi kuwa hivyo, hapana.
Sasa kumbuka mwanamke inabidi ajipe asilimia zote na kujiamini. So usiongee kwamba eti mwisho wa siku itatokea. Inaweza ikatokea kuolewa. So ikatokea ule ustaa kupata ustaa kidogo ukajikuta brand kibendi hicho mimba. Alafu mwisho wa siku oh hivi na hivi tunashindwa kukuelewa kabisa.
Mimi kama mimi siwezi penda kwanza iwe hivyo. Yaani ingekuwa ni hivyo, si nilianzia kule Star Girls. Yaani ingekuwa imeshatokea kuanzia kule vile Star Girls. Lakini mimi hapana. Kwa ninavyojiona hapana, siwezi.
Sababu utakishobo na wanaume au kwako ulikuwa kama mwanaume hapa au pameziba.
Sasa sitaki shobo na wanaume. Sitaki shobo tu na wanaume. Yaani si kila mwanaume na hatia naye shobo, si kila mwanaume na hatia naye shobo, kwa sababu mimi ni
Unaona hii si shobo ndo chanzo cha yote.
shobo ndo chanzo cha yote, kwa maana huko kwenye shobo ndo kuna vishawishi. Yeah.